Ameweza kukwea pipa, ameweza kuelekea nchini Nigeria ambako ataenda kufanya maandalizi ya mwisho kabisa ya albamu yake. Tutakuwa tunaizungumzia The High School Music Album, na ni moja kati ya albamu ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu sana. Ni albamu ambayo tulikuwa tumepromisiwa the long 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 time ago na tunaisubiri mpaka sasa hivi. Sasa sisi tunasema kwamba Harmonize wa sasa hivi ndiye Harmonize ambaye tunamtaka sisi mashabiki na mashabiki wote wanaopenda muziki mzuri. Hamna kitu ambacho shabiki anafurahi kusikia kama habari za mmoja kati ya msanii ambaye anamshabikia ama anafurahia kazi zake na wasanii wengine wengi. Sisi tunapenda tuone wasanii wanachocharika, wanafanya vitu vizuri, na hii ni moja kati ya hatua kubwa Harmonize ambayo anaenda kuipiga tena kwa mara nyingine. Tumeona kabisa kwamba alituahidi ile High School Music Album ilikuwa tumeahidiwa kuanzia mwaka jana mwezi wa 11 last year, tukaona 2020 ikaisha, sasa tuko 2021, mwaka ambao una mambo mengi sana ambayo yamewahi kutokea ya haraka haraka sana. Album zimekuwa nyingi mwaka huu. Sasa tunajua kwamba hata Diamond Platnumz naye yupo kule South Africa, ambapo pia moja kati ya sababu kuu iliyompeleka South Africa ni hiyo hiyo kwamba ameenda South Africa kwenda kukamilisha albamu yake. Na tukirudi upande wa pili huku kwa Harmonize is the same thing kwamba ameelekea Nigeria kwenda kukamilisha albamu yake. Sasa maswali yanakuja hivi, kwani wasanii wa kibongobongo hawezi kukamilishia albamu zao hapa kibongobongo ama inakuwaje? Haya mambo haya kama yanaleta mkanganyiko, hatujaelewa, lakini tuna stay pale pale katika moja kati ya mambo mengi ambayo sisi tunaamini kwamba wasanii wanatamani wafanye vitu vizuri, wanataka waingie kwenye industry, wafanye vitu vya kitofauti, tuone kabisa kwamba yes, this is the move, wanafanya moving, wanatengeneza kazi nzuri, kama ni album inapikwa vizuri, kama basi ni video inafanyika video nzuri, wakiwa wanazingatia location, shooting and everything ambacho kinahitajika ndani ya ngoma nzuri, lakini pia na video nzuri kwenye album yake ambayo yeye hana mpango wa kuitoa msanii huyo. Hapa tumejumlisha wasanii wote, na kuhusu masuala ya production ni moja kati ya kitu ambacho kinatakiwa umakini wa hali ya juu, ambapo itampelekea msanii basi kazi yake kupendekezwa zaidi na zaidi na kutazamwa zaidi. E bana, mambo yanazidi kuwa mengi hapa Bongo. Tukiangalia upande huu album, upande huu mziki mzuri, upande huu bado ngoma zinaendelea kustream, watu wanazidi kushindana, upande huu utakuta watu wana beef ya lifestyle. Na jana nilikusogezea nikakueleza kabisa kwamba ni namna gani ambavyo wasanii wanavyokuwa na mabifu ambayo yanahusisha maisha yao binafsi, inakuwa haisoundi poa. Wanatakiwa na mabifu na wanatakiwa na vita kuhusiana na mziki na wafanye vitu vizuri kwenye mziki na sio kushindana for nothing. Ndivyo ambavyo jana nilikusogezea ile story na nikakupa pia elimu kidogo kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, kwamba at the end of the day kinaweza kusababisha msanii na msanii mwenzake mmoja aweze kwenda Segerea kule kuozea na mwingine pia tukaweza kumrudisha kwenye nyumba yake ama makao yake ya milele, nikimaanisha kumzika chini, kwa sababu wanaweza wakafanyiana vitu ambavyo sivyo. Sasa tukirudi hapa, inabidi unijibie tu, niambie unahisi kati ya album ya Diamond Platnumz ambayo ameenda kuikamilishia South Africa na album ya Harmonize ambayo ameenda kuikamilishia Nigeria, ipi itakuwa the hit album? Ni album gani ambayo itafanya vizuri na haitobuma kama tulivyoona hizo zingine ambazo zimebuma? Unatudondoshea tu comment yako, unatueleza who will kill it na nani ambaye atakuwa the best. Mimi ni Tatina wako na unafanya kusubscribe na kutana notification ili uzidi kubarika zaidi. Bye bye.